Ni wakati wa Zuhura Othman wa Kopa kutamba. Mbosso mwenyewe kashaimba wakati wako tamba ashua. Na ndicho anachokifanya Zuchu kwa sasa, anajimwambafai kwa kuwa kwenye mapenzi na Diamond Platnumz. Of course amekuwa akitupiwa maneno ya hapa na pale na vitu vimekuwa vinakuwa vingi sana, lakini pia Zuchu imefika time uvumilivu umemshinda na imebidi ajibu watu shiti, akidai kwamba yeye ndo mwanamke pekee ambaye ameweza kumtuliza vingine kabisa Diamond Platnumz, na ndo maana saizi hatumsikii, mara yupo na fulani, mara yupo na yule, kwa sababu kwa Zuchu bana anapata kile kitu roho inapenda, na kwamba yeye hajampendea ustaa wake wala pesa, amempenda kama alivyo. Zuchu ameandika marefu mazito, alafu baadaye akayafuta baada ya watu kumwataki sana, na alichokiandika anasema, mnafikiri sioni makomenti yenu ya ajabu ajabu? Nayaona vizuri sana. Yaani mnaongea nyie, kazi yenu ni kuniombea tu mabaya. Yaani mnaombea watu mabaya anyway, ila mnatakiwa mkumbuke ni mimi pekee ndio nimemfanya Diamond Platnumz atulie kwenye mahusiano na nimemfanya afanikiwe zaidi. Si amenunua mpaka Rolls Royce akiwa na mimi eh? Kitu ambacho hamjui ni kwamba hawa wanawake wengine walikuwa wanamchuna tu Diamond Platnumz. Ndio maana wengine walivyofanikisha kumchuna kidogo tu, na wengine walivyoona wameshindwa kumchuna walianza tabia za ajabu ajabu. Hebu fuatilia chanzo cha kila mwanamke kuachana na Diamond Platnumz ndio utaamini ninachokuambia. Yaani hawa wanawake wengine hawakumpenda Diamond Platnumz, walifata hela na ndio maana walishindwa kumzalia, walishindwa kumridhisha na kumpa furaha ya moyo. Yaani ndani walikuwa hapewi vizuri. Yaani Diamond Platnumz ndani alikuwa hapewi vizuri, na ndio maana bado alikuwa anahangaika hangaika na kuchepuka na wanawake wengi. Alikuwa akijaribu kutafuta labda atakutana na mtu sahihi, lakini alikuwa anaambulia patupu. Lakini mwisho wa siku kanipata mimi, nimekuwa faraja yake, mpo nyonyo. Hicho ndo kitu ambacho Zuchu amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa analifungukia swala la yeye kumtuliza Diamond Platnumz na kumfanya awe mwanaume wa kitofauti kabisa. Na of course hapo ametaja tuangalie wale maex wa Diamond Platnumz, na kama mnavyomjua kwenye maex hapo utakutana na Zari, Tanasha, Hamisa. Sasa kwa maelezo ambayo anatupa, anadai hawa watu walifata pesa kwa Diamond Platnumz na waliposhindwa kufanikisha kumchuna wakaanza kuzitafuta sababu za kuachana na Diamond Platnumz. Tunajua Diamond Platnumz ana listi ndefu ya maex, lakini pia kwa maelezo ambayo Zuchu ametoa anadai wakati yupo na wanawake wote hawa Diamond Platnumz hakuweza kutulia kwenye mahusiano na hawa wanawake, na alikuwa japokuwa yupo na mtu lakini bado anachiti kwa sababu alikuwa hapati kile kitu ambacho anakitarajia. Lakini kwa Zuchu, Zuchu anadai amempa kile kitu ambacho anakitarajia na wala hana purukushani wala hizo tamaa tamaa za pesa. Ndiyo maana Diamond Platnumz ametulia tuli, hatusikii sikendo za michepuko, hatusikii tafulani za hapa na pale. So mambo yamekuwa bulbul kwa upande wa Zuchu na Diamond Platnumz. Of course kauli ambayo ameitoa imekuwa gumzo, watu wanaizungumzia kwa namna tofauti tofauti, na of course nimeona watu wengi wametoa comment za kumtukana sana Zuchu, ikampelekea mpaka kuamua kuifuta hiyo posti, lakini tayari message ilikuwa sent and delivery kabisa. Kwa hiyo yaliyobaki ni mazungumzo na majadiliano kwenye mitandao ya kijamii, watu wakizungumzia sana kile ambacho amekisema Zuchu, wengine wakidai wanampa muda, ikifika time watamkumbusha, wakati ameshaachwa watamkumbusha haya ambayo ameyasema leo. Ni nini maoni yako mpenzi mtizamaji? Yaandike hapo chini kwenye box la maoni, na mimi nakuhakikishia nitapita kuyasikia. Lakini kwa sasa moja kwa moja na kupeleka kwenye komenti za wadau mitandaoni. Kuna huyu amesema, da, mtoto atakuja kulia kama ambulance huyu. He, kwa hiyo wewe ndio topu au sio? Nyie huyu kumbe limbukeni.
Sasa huyu anasema Zuchu ni limbukeni wa mapenzi. Kuna mwingine anasema imenibidi niende niangalie ulichokiposti, kumbe umefuta. Kuna mwingine anasema unakumbuka Faima na Rayvanny walisemaje? Faima wa Rayvanny alisemaje na kilimkuta nini? Ajiulize tu hata Zari na pesa zake, kwa hiyo alikuja kumchuna Dai au wewe umwache. Haya we ngoja jimalize, huyo kasema hivyo. Kuna mwingine hapa anasema haya dada Zuchu umejielezea sana, he mpende tu ni zamu yako tunajua. Kuna mwingine hapa anasema tunahifadhi hii kwa ajili ya kumbukumbu, nasikitika tu mwanaume hawatabiliki na pia hawariziki, ndio maana wanahangaika na kukurupuka na wanawake tofauti tofauti. Zuchu jipange, maneno yako yatakutafuna siku za hapo usoni. Kuna mwingine hapa anasema sijui hata kwa kweli niseme nini kwenye haya yanayoendelea. Akili ikija kukaa sawa atakuwa anajutia sana haya ambayo anayaongea. Kuna watu waliuza mpaka figo na bado wakaachwa. Piga kazi utafute hela dada, mapenzi waachie wazungu. Huyo kamchana Zuchu akimwambia mapenzi yaachie watu wa huko mambele, maana ndo wanayaweza. Na mwingine hapa anasema na kuna maneno si Kiswahili cha Kizanzibari, mimi nahisi sio Zuchu, hiki sio Kiswahili chake. Anasema atalia kama mbwa koko alokosa maji mwaka mzima. Na anasema hatujui vizuri, wewe unaweza nipa mpaka tigo na bado nikachiti. Of course comment zipo nyingi sana, ila kwa ufinyu wa muda sitoweza kuzimaliza, naomba niishie hapo. Lakini pia natumia fursa hii kukukumbusha na kukusihi, tafadhali sana endelea kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika utakapofanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, lakini tu ndo hivyo kwa hivi sasa. Mimi sidhani kama kuna jambo lingine ambalo natakiwa kulishare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.